Machache kwa sababu mengi sana yamezungumzwa katika homilia pamoja na baba paroko, yale yote ambayo mimi nilipenda niyazungumze, lakini kwa nafasi hii napenda nitumie kutoa mwito tu kwa wenzangu waumini wa kawaida kama mimi, tujiunge na hili shirika, shirika la Mtakatifu Francisco wa Sekulari ndivyo linavyoitwa, na kuamkia kwetu ni amani na salama. Tunaitikia hivyo hivyo, amani na salama. Kwa hiyo amani na salama. Amani na salama. Shirika hili la Mtakatifu Francisco ambaye aliishi Injili, alizaliwa mwaka 1181 na akafariki mwaka 1226. Lakini katika kipindi hiki cha maisha yake alifanya mambo mengi sana. Kwanza kabisa alikuwa mtu ambaye ametoka kwenye familia ya kitajiri, lakini baadaye kama alivyosema Baba Askofu kwamba akajiunga na ufukara ili aweze kuishi Injili. Baba yake alikuwa tajiri sana, lakini alipomwona kwamba anaelekea kwenye mambo ya kanisa, baada ya kupata mwito mbalimbali kwamba ajiunge na hali ile ya ufukara, basi baba yake kidogo wakawa wamekosana, na yeye akasema basi kama wewe hutaki mimi na kuniona natumia mali yako kwa kujenga kanisa, basi akamkataa baba yake na kujiunga na baba wa mbinguni. Lakini basi niseme tu kwamba wenzangu, maelezo ni mengi tuliyasikia, lakini wenzangu waumini wa kawaida, kama unataka kujiunga, nitoe tu kwa kifupi masharti ambayo yanakufanya wewe uweze kujiunga. Yeyote yule Mkristo Mkatoliki asiyekuwa na kizuizi chochote cha masakramenti anaweza akajiunga. Yeyote yule, wewe ulipo na mwingine unaweza kujiunga, lakini usiwe na kizuizi chochote cha masakramenti. Lakini pia uwe na umri usiopungua miaka 18. Uwe mtu mzima ambaye una umri zaidi ya miaka kuanzia 18 kwenda mbele, na uwe tayari kuishi katiba na kanuni, miongozo ya shirika. Miongozo ya shirika ipo, na kwamba kwa sasa hivi siwezi nikaisema yote kutokana na muda, lakini kwa idhini yako Baba Paroko, siku yoyote ukiniita, naweza nikakaa nao kutwa hapa wale ambao watataka kujiunga, alafu nitawapa miongozo na mfumo mzima wa kujiunga. Lakini pia uwe tayari kulipa mchango. Mchango ni mdogo sana, wala sio shilingi nyingi kiasi kwamba itakufilisi. Ni shilingi 12,000 kwa mwaka. Hapo ndio mchango wenyewe, lakini uwe tayari kulipa kila mwaka. Baada ya hapo unaanza kuomba. Baada ya masharti haya wewe kuyatimiza na kuyaona unayaweza, ndiyo unapitia hatua za uombaji. Hatua ya kwanza inaitwa hatua ya utakaji. Unataka, unaandika barua. Baada ya kuandika barua, unaitwa mtakaji wa shirika la Wasekulari wa Francis wa Sekulari. Baadaye unafika katika hatua ya malezi, unalelewa na shirika. Mi mwenyewe sijafika hatua kubwa sana. Mheshimiwa Baba Askofu, nilijiunga tu mwaka juzi, mwaka jana nikawa kwenye utakaji na baadaye nikafika hatua ya malezi. Nilipo hapa ninalelewa pamoja na kulelewa. Bado ninalelewa. Baada ya kulelewa nitafika kwenye profesio ya kwanza, tuseme kitu kama nadhiri ya kwanza, nayo inachukua miaka kama miwili hivi. Baadaye nadhiri ya pili au profesio ya pili inaitwa hiyo, ndio baadaye profesio ya daima, hiyo kama nadhiri ya daima. Kwa hiyo huko hatua hizo bado sijafikia.
Baada ya kukaa katika shirika kwa muda wa takriban miaka 20 mpaka 25 mpaka kuendelea, nafanya majubilei kama ilivyo katika mashirika mengine. Hiyo ni namna ya kujiunga na hatua zilizofikia. Lakini baadaye tuna utambulisho. Wengine watu wanashangaa kwa kwetu kule tunakokaa, hii alama ya hiki kitu huwa wanakishangaa sana ni kitu gani, lakini jina lake hiki kinaitwa tau, na kwamba ni alama ya utambulisho wa wasekulari. Ukishaweka profesio ya daima, wanavishwa shingoni hii tau ambayo ni ya msalaba unaoning'inizwa kwa kamba. Mahali pengine wanavaa pia t-shirt zenye alama za Mtakatifu Francisco au alama ya tau. T-shirt zenyewe zinakuwa na alama kama hii. Sasa hii tau ina kamba zake tatu, mafundo matatu katika kamba zake. Samahani, ina mafundo matatu imefungwa hapo, na kila fundo lina maana yake. Ni la kwanza ni la utii, la pili ni la ufukara, na la tatu ni la moyo safi. Kwa hiyo mafundo haya yana maana yake, na katika mafundo haya msekulari anatakiwa afuate nyendo hizo za Francisco. Toka wakati wa Francisco hali ilikuwa hivyo, na nadhani hata mapadri wa Kifransisko au watawa wa Kifransisko wanayo katika kamba, katika mishipi yao wanayovaa ina mafundo hayo matatu. Kwa maana hiyo kwamba kama alivyosema, shirika la kwanza ni la wenzetu watawa wa kiume na wa kike, la pili mabruda, na la tatu ndo sisi walei.